Siku ya leo tuna somo nyeti kidogo ambalo tunakwenda kuona jinsi Mungu alivyo wa ajabu katika swala la uumbaji kwa ujumla wake. Na ili somo lina kichwa kinachosema mtoto wa kiume, mtoto wa kike. Jamii ya Kiafrika, katika changamoto ambayo tulikuwa nayo katika jamii yetu ya Kiafrika tangu awali, tulikuwa na hali fulani ya kubagua watoto. Kwa unakuta kama imetokea mtu amezaa watoto wa kiume, anaonekana kama basi yeye ndiye amefanikiwa sana. Na wakija wa kike ilikuwa kama vile kuna hasara fulani. Na wengine ilipelekea hata kuongeza idadi ya wake ili ikiwezekana atafute mtoto wa jinsia ambayo anaitaka. Lakini ilikuwa ni ujinga, sijasema upumbavu, ni ujinga. Ni ujinga tu fulani ambao baadaye unavyoondoka tunaendelea kumshangilia Bwana kwa sababu watoto wote ni sawa mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Hata huyo ambaye unasema kwamba mimi wa kwangu amekuja wa kike tu, yani hata hao wa kike wenyewe, yani hata wewe usingelikuwepo kama bibi yako asingezaa wa kike. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo kila mmoja ana umuhimu mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Kuna muujiza mkubwa ambao Mungu ametupatia. Kuzaliwa kwa mtoto ni muujiza. Kiukweli ni muujiza. Kama ukiangalia ile hatua yote jinsi inavyokwenda hatua kwa hatua ni muujiza. Tumezoea, tunaona kama ni kawaida tu, mama ameenda hospitali, amejifungua, amerudi, tunaona kama ni kawaida. Lakini ni muujiza. Ni muujiza kabisa. Na makabila yetu ya Kiafrika tunajua kwamba huu ni muujiza kwa mila zetu. Ndio sababu le tukio likikamilika, mtoto akizaliwa, unasikia kina mama wanapiga vigelegele. Lakini wakati ule huyu mama ana uchungu wake, anapambana kujifungua, huwezi kusikia kina mama hata wakiongea. Taabu tu ni hiki kizazi cha leo ambacho kimezaliwa mjini, kwa hiyo hata hakijui mazingira ya vijijini yalivyo. Lakini kuna ukisikia vigelegele huko unajua imejibu hiyo tayari. Kuna nchi moja naihifadhi jina lake kwa sababu za kidiplomasia. Niliwahi kusikia risasi zinalia asubuhi asubuhi. Na huku kwetu hatujazoea mambo. Unajua huku kwetu tuna amani sana. Ukisikia risasi huku kwetu tunajua ni majambazi au ni nini. Nikasikia risasi zinalia, nikashtuka. Nikaa usingizini, nikamuuliza mwenyeji wangu, kuna nini? Akaniambia, ni ngamia wamezaa. Ndio mtu shtue, anasema hiyo ni ngamia. Kuna risasi za hatari zikipigwa unaelewa. Ila hiyo ulivyosikia iliyopigwa hiyo ni furaha ya ngamia. Ngamia amezaa. Anasema hii nayo ni mpya. Lakini sikia, mama anapoingia leba akitoka salama ni zoezi la kumshukuru Mungu sana kabisa. Na wakati mwingine kama kuna muunganiko mkubwa kati ya baba na mama, unaweza ukashangaa mnashare ule usumbufu. Yaani anahangaika kule na wewe huku uliko baba, yani mambo hayaendi, hauko sawa sawa kabisa. Hata ukiuliza bwana vipi, kuna kitu kule Ulaya na Marekani wamekileta, naomba Mungu asikilete huku kwetu Dr. Mtango, naomba sana kisije kile cha kusema kwamba na sisi huwa tuingie kule. Yaani tuwe kule tuone. Hii ishie kwao. Wanaume msione na ujasiri wote walio nao hapa, kuna vitu hawawezi kuvumilia. Ule mkiki sio mdogo. Inaaminika uchungu wa kujifungua mtoto ndio uchungu mkubwa kuliko yote katika hesabu za uchungu. Lakini Mungu akaweka hiyo ili wewe uweze kuzaliwa. Mimba ni muujiza mkubwa kabisa. Ni muujiza mkubwa kabisa. Unaweza ukanitazama mchungaji, kuna muujiza gani huko? Mimi nikuulize swali. Mvua ikinyesha, mtoto kule ndani ananyeshewa? Umewahi kuona kwenye gari mtu anapanda pale wanalipishwa nauli alafu anaambia utalipa ya kwako na ya mtoto? Lakini cha ajabu kubwa niki, Dar es Salaam na joto lake lote hakuna air condition za ndani ya tumbo la uzazi. Aseme mtoto huko josho limekuwa kubwa sana, tumuingizie mashine. Yaani hilo tumbo la mama lina regulate joto lenyewe. Tumbo la mama hilo.
Hilo tumbo la mama lina kitanda chake, mtoto analala humo vizuri kabisa. Hii sayansi ni kubwa. Ndio sababu nikikuta mwanasayansi yeyote ambaye hamwamini Mungu, ninashawishika kwenye ubongo wake ana matatizo. Kwa sababu kuna vitu hapa leo tutaviona vinashangaza kabisa kabisa jinsi Mungu alivyoumba watu. Mungu aliumba ndoa kwa ajili ya mahusiano na uzazi. Hivi vitu viwili uvizingatie sana. Kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye anasema kwa hiyo ina maana kwa sababu kwenye ndoa yangu hakuna mtoto nimeenda kinyume na mpango wa Mungu. No, kuna mpango wa kwanza wa mahusiano. Usije ukausahau huo. Mpango wa pili unakuja ambao ni uzazi. Lakini kumbuka tumesema hata huo uzazi ambao tunasema ni muujiza wa Mungu yeye mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kuunda mtoto kwenye tumbo. Kuna vimashine tumeviona vikiwa vinasambaa mitandaoni huko, nafikiri wengine mmeshaviona, ambavyo watoto wanatengenezwa kwenye chupa, wanaonyesha sayansi ijayo, ndivyo wanavyosema. Mtoto ataumbwa tu kwenye tumbo hapo. Lakini nimeendelea kufuatilia ule utabiri wa sayansi yao vizuri kabisa. Bado material ambazo wanatarajia kutumia zimetoka katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo nao wana mipaka hata kwenye material. Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mungu anachoongelea hapa ni kitendo cha huyu mume na mke kupewa neema ya kuweza kuongeza mtu mwingine duniani, mahusiano. Lakini 1:28 Mwanzo anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Ila cha kwanza anasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo kabla ya kutawala Mungu anasema zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Wakati mwingine naangalia hata matukio ya watoto wachanga wakiwa wako ndani, kuna hatari inaweza kumpata mtoto, lakini unashangaa muujiza unavyotendeka mpaka yule mtoto anaokolewa. Maana Mungu anatamani dunia iendelee kujawa na watu. Tumbo la mama lenye mtoto ni nyumba ya ajabu. Haleluya. Ni nyumba ya ajabu. Ina kila kitu. Ina kitanda, ina air condition, ina godoro. Tena godoro lake Mungu akalitengeneza kwa njia ya maji. Kwa hiyo utatikisika hapo, mtoto ana relax kabisa, yuko humo ndani ana relax. Ni muujiza mkubwa huu. Yai la kike mara moja kwa mwezi, au ovary ya kike hutoa ovum au yai kwenye mrija ambao unaitwa tube ya fallopian. Tumekosa Kiswahili kizuri, maana wao wanaita fallopian tube, sisi hatujui tuiteje. Yai hili husafiri kando ya mrija kuelekea kwenye uterus au tumbo la uzazi. Hiyo safari jinsi inavyotokea hapo ambavyo inasafiri ni muujiza wa ajabu. Katika maandalizi ya uwezekano wa kurutubisha, kuna mkusanyiko wa damu ndani ya tumbo. Ikiwa yai au hiyo ovum haijarutubishwa, damu haihitajiki na hutolewa na husababisha mzunguko wa kawaida wa kike wa kila mwezi. Muujiza wa ajabu. Hakuna mtu ambaye anaweza kujua inatokeaje hii. Mungu aliumba ndoa kwa ajili ya mahusiano na uzazi pia. Kwa hiyo jaribio lolote la kujaribu kuzalisha binadamu nje ya mfumo huu ambao Mungu ameweka ina madhara yake. Kitu ambacho kimenishangaza ni hiki katika sayansi na tafiti ambazo wanazifanya. Hisia ambayo mama anaipata akiwa ana mimba, iwe ni ya hasira iwe ya furaha, inamgusa mpaka mtoto aliyeko ndani. Ndio sababu mama mjamzito yote tunamwambia acha stress. Unakuja kushangaa unazaa katoto kamenuna 24/7. Kumbe ulijaza msongo kila wakati, wewe ni msongo. Mama ambaye umebahatika kusikia hili somo wakati wewe ni mjamzito, mshukuru Mungu maana umeyasikia ya mapema. Kuwa na tabia ya furaha mara kwa mara. Saa nyingine unajikuta mambo hayaendi. Sikiliza, furaha au huzuni ni mtazamo. Haiwezekani siku zote vitu vikaenda sawa sawa. Jifunze kufurahi. Biblia inasema furahini katika Bwana siku ngapi? Siku zote. Hivyo ndivyo ilivyo. Muujiza huu hufanyikaje? Mimi naongea tu kwa summary.
Tungemwachia Dr. Mtango hapa angeenda kwa kina hata kuliko mimi. Mimi naongea tu summary haraka haraka, uone umuujiza jinsi unavyofanyika. Tutaangalia kwenye Biblia. Mungu amempa mwanamume uwezo wa kuchangia mbegu za kiume ambazo zina uwezo wa kusafiri ili kutafuta yai zenyewe na zinaogelea. Wako watu ambao wameenda kupima, anaambiwa kabisa kwamba tukikupima uko vizuri, lakini mgogoro ni nini? Mbegu zako haziwezi kuogelea. Hiki kiumbe ambacho Mungu amekiumba ambacho kinaweza kuogelea chenyewe, alafu unakuja tu unasema kwamba inaweza tu ikatokea. Ni muujiza. Ukikuta mke wako amepata neema ya kupata ujauzito, mshukuru Mungu, acha kiburi, ni neema. Wako ambao wanatafuta nafasi hiyo hawaipati. Huu muujiza una hatua nyingi sana na lazima Mungu atukuzwe katika hili. Ikiwa muda ni sahihi, mbegu ya kiume yenye nguvu hukutana na yai la kike ovum na kulirutubisha. Nikiongea na vijana ambao wamekata tamaa na maisha, huwa namwambia unajua we ni mshindi tangu zamani, ila hujijui tu. Kwa sababu katika mamilioni ya hiyo mbegu moja ambayo inatoka millions, wewe ulikimbia ukazizidi zote. Ukazidi sijui dada zako, sijui kaka zako, mimi sijui, lakini ukawazidi wote, na ukaingia kwenye yai na ukatengenezwa ukatokeza. Kama uliweza kukimbia wakati huna ufahamu na ukaingia kwenye yai la mama yako na mimba ikatungwa, wewe ni mshindi, usiogope chochote. Ulishashinda. Usikubali mawazo ya kushindwa shindwa, naona mimi maisha yamenishinda. Yanakushindaje wakati ulishinda wenzio? Hiyo haiwezekani. Kisha yai lililorutubishwa huendelea na safari hadi kwenye tumbo la uzazi ambapo hutandika kitanda chake. Haleluya. Damu hutumiwa na mzunguko wa kila mwezi husimama, mimba inaanza kufanyika, maisha mapya yanaanza. Msione kwa nini nilipenda kumrifaa Dr. Mtango mwanzoni kabisa wakati wa masomo haya. Mimi wakati mke wangu ana mimba ya kwanza kabisa, ni mgeni kwenye hayo mambo, yani hata mimi siyajui. Nilikuwa namhangaisha dokta sana. Mke wangu alikuwa anatapika sana, anatapika, anatapika, anatapika sana. Na mimi nilikuwa napata tabu sana. Maana unaweza tu umekaa umetulia, mambo yako sawa sawa tu, umekaa kwenye kochi, mmerelax, ghafla mwenzako anaanza hii nini? Au unaweza ukaambiwa sasa nina hamu ya ndizi. Unaenda unaleta ndizi za kutosha, atakula mbili, zilizosalia nakwambia parachichi. Nakumbuka nikampigia Dr. Mtango siku moja, niko Kitunda wakati huo ndo nachunga. Nikamwambia Dr. nina tabu hapa. Akaniambia tabu gani? Nikamsimulia, akaniambia mlete. We mlete tu, tutashughulikia, habari itaisha. Nakumbuka dokta, sijui kama unakumbuka, akachanganya drip fulani hivi, silisahau mpaka leo. Akamtundikia mke wangu drip moja, kutapika kukakata. Sasa na mimi kwa sababu ni mdadisi, nikambana. Nikamwambia haiwezekani, hebu nielimishe, umefanya nini? Ndipo akaanza kunipa elimu. Anasema unajua mtoto akiwa ndani, mama anapokula chakula, madini yote yanapelekwa kwa mtoto kwanza. Yeye ndiye kipaumbele. Kwa hiyo unakuta mke wako amepungukiwa na baadhi ya madini, ndio maana anakuwa hivi. Kwa hiyo nilichofanya, nimemuongezea kile kilichopungua. Haleluya. Hapa nilikuwa nasoma tafiti fulani kabla sijaja mimbarani hapa. Nilikuwa naendelea kusoma, nilikuwa nasoma tafiti fulani za vitu nilivyovisikia, nikahitaji kuvithibitisha kisayansi ya kwamba hivi ni kweli. Nikaona kumbe vina ukweli, nikakuta tafiti kama 5. Nina katabia fulani kachafu, lakini huenda katasaidia saidia kidogo. Sipendi kutegemea research moja kwa sababu zina bias pia. Kwa hiyo lazima nione watu kadhaa wamesema nini. Watu watano wote wakaongea kitu kimoja. Wa kwanza aliyenivutia anasema hivi. Anasema walimchukua panya mdogo, akaangaliwa akiwa ana mimba. Hivi panya tunasema mjamzito au tunasema ana mimba? Tusaidiane Kiswahili hapa. Haya, hivyo hivyo. Wakaanza kumchunguza. Baada ya mwanasayansi mmoja kutoa argument yake, akasema kwamba unajua mtoto akiwa tumboni anaweza kutoa kitu cha kumtibu mama kama akipata madhara. Wakasema hebu tuithibitishe. Wanasema huyu panya akawa amepata shida ya ugonjwa wa moyo kwenye artery. Kilichoshangaza na sayansi ni hiki. Wanasema mtoto alizalisha stem cell ambayo ilienda direct na kumponya mama.
Ndipo akasema hii inawezekana kwa binadamu pia. Wakaendelea kufanya utafiti, wakagundua kitu hicho hicho kinafanyika kwa binadamu. Kwa hiyo kuna akina mama wajawazito ambao mlipata madhara fulani kwenye mwili wako ndani, ambao hata hukuyajua, huenda kwenye ini, huenda kwenye moyo, huenda kwenye figo. Mtoto akazalisha uponyaji ukaenda direct kwenye eneo husika na kuponya. Ni kana kwamba Mungu anasema mponye mama yako ili ukue tumboni uzaliwe. Haleluya! Huu ni muujiza wa ajabu sana. Maajabu kuhusu yai na mbegu katika uumbaji. Ni sayansi iliyojificha hapo kubwa sana. Mnaopenda kugugogugo hasa vijana, naongea na vijana sasa hivi. Wazee msinisikilize, mimi naongea na vijana. Mnaopenda kusoma tafiti, nendeni mkasome madhara ya kupakata laptop unapofanya kazi. Uko busy. Nenda mkaangalie tafiti ambazo zimefanyika hizo. Wanasayansi katika utafiti wao wamegundua watu ambao wana tabia ya kupakata laptop sana katika kazi zao wamepimwa wakaonekana kuwa na kitu ambacho wanakiita low sperm count. Kile kiwango ambacho kinahitajika kwa ajili ya kurutubisha yai kinaendelea kupungua kila kukicha. Ni utafiti uko wazi kabisa. Mwanasayansi mmoja ambaye ni Marekani ambaye amekuja kutolea research yake Australia, mkiingia pia mtaona wakati mama ana present tafiti yake, nilimuomba kutumia picha zake wakati wa kupresent kwa sababu hajanijibu, naogopa kutumia nisije nikapigwa copyright na hela nyingi sana. Lakini katika tafiti alizofanya ni hizi, mojawapo alichogundua ni kwamba ni hatari sana kutumia simu ya mkononi na kuiweka maeneo waliosoma Cuba peke yao. Waliosoma Kongo hawataelewa. Ni hatari sana. Sasa angalia uhusiano wa hivi vitu jinsi Mungu ambavyo ametengeneza. Kumbe kuna vitu vingine tunafanya tunaathiri ule mfumo wa kimaumbile ambao Mungu ametuwekea. Sasa kuna kitu kikiangalia kwenye skrini yako, ni maelezo lakini yatakusaidia ya kisayansi. Yai la kike ni dogo kuliko nukta iliyo mwishoni mwa sentensi hii. Umeona hiyo nukta yangu hapo? Sasa hiyo nukta hapo ni kwa sababu imefanywa kubwa kwa sababu ipo kwenye screen. Lakini ikiwa kwenye karatasi ni ndogo zaidi ya hapo. Kwa hiyo yai la mama ni dogo kuliko hiyo nukta hapo. Lakini sikia tena, urefu wa mbegu ya kiume ni 1 ya 500 ya nchi au 1 ya 20 ya milimita. Lakini vitu viwili vimezaa hiki kiumbe kilichokaa hapa kinanitazama kwenye wakati nikihubiri. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Haleluya. Na hizi sayansi ambazo tunaziona leo tunashangaa, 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 kuna maajabu tunayaona. Wanasayansi wanasema tumegundua kitu hiki. Nimekuja kushtuka mwenyewe pia wakati nikisoma habari ya archaeologist wakiangalia vitu vinaitwa Sumerian tablets, ni kumbukumbu za kale za Wasumeria. Karibia vitu vyote ambavyo sayansi inashangaa leo vimeonekana kwenye Sumerian tablets. Mojawapo ni DNA. Umbo la DNA kama lilivyo kwenye Sumerian tablets limeonekana miaka ya BC. Wenzetu walijua vitu hivi. Ndio maana sishangai Daudi akisema umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kushangaza. Kuna mtu anaweza kanitazama sema, mchungaji, kwani wao walikuwa na darubini za kuweza kuangalia? Ndugu yangu nisikilize, wale wazee wa zamani wakifufuka sasa hivi, wakafufuka hao ambao nawasema hao, baada tu ya gharika wakafufuka sasa hivi pap, tukaonyesha magorofa yale ya Dar es Salaam pale posta makubwa tunayosema ni makubwa, wakiangalia watasema watoto wetu wanajenga vijumba vyao vya kuchezea. Hatuna mainjinia ambao wana uwezo kama wale. Bado najua kuna mtu anaweza akasema, mchungaji, hapana, tumeadvance sana. Mimi siamini kama tumeadvance. Mimi naamini kwamba tumeenda backward. Yaani tunarudi. Mmewahi kujenga gorofa mpaka Mungu akafunga safari kuja kuichungulia? Wale jamaa walijenga gorofa. Kasome Biblia yako vizuri. Malaika mtoa taarifa tunamuita watcher, wale watchers wakatoa taarifa akamwambia kuna gorofa inajengwa hapo. Nenda kaangalia vizuri, sema ngoja niende nikaone kama wanachokifanya ni cha ukweli. Akaenda kuchungulia. Sayansi ya zamani ilikuwa ni kubwa sana. Wewe hawa watu wetu ambao wanaangalia huko juu, wanaangalia nyota za angani, wanasema sayari ziko 9. Wanatuchanganya tu. Maana baada ya muda wanatuambia tumegundua sayari nyingine. Sasa tuendelee kukariri ngapi?
Wanakuambia utafiti unaendelea. Nenda kasome kitabu cha Ayubu. Ayubu anaelezea katika shairi lake, anasema huyo aongozae Kilmia na Orion. Kitabu cha Ayubu ni kitabu cha zamani kuliko kitabu cha Mwanzo. Ni cha zamani kuliko vyote. Lakini wanataja habari ya Orion, wanataja habari ya Kilmia, wanataja habari ya nyota ambayo inaitwa dubu. Leo wanasayansi wa Marekani ambao wanaangalia juu ndio wanasema tumeona kuna kundi la nyota lipo kama dubu, tumeona kuna Orion. Ayubu akifufuka anasema hizo si tulizijua tangu zamani, na zama hizo macho yetu yalikuwa smart kuliko leo, tulikuwa tunaangalia tu namna hiyo Jupiter ile. Sisi mpaka tuvae mashine. Wako mbali sana. Ni siri iliyoje! Chembe hiyo ndogo yaweza kutoa moyo. Chembe hiyo ndogo inaunda moyo wa mtoto, inaunda mapafu ya mtoto, inaunda ubongo wa mtoto, inaunda mifupa, inaunda mfumo mpya wa uzazi. Hiki ni kitu cha ajabu. Haya siyo mazingaumbwe kama miujiza tuliyoizoea. No, hapana. Wataalamu wa masuala ya kina mama wanasema hivi, wakati mtoto wa kike akiwa tumboni mwa mama yake, mayai yote ambayo atakuja kuyatumia akiwa mtu mzima tayari chembechembe zake zimo. Kwa hiyo yanakwenda tu kukua. Mungu wa ajabu sana. Kutungwa kwa mimba ni muujiza wa ajabu sana, muujiza wa ajabu. Zaburi 100 fungu la 3. Jueni ya kuwa Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Hakuna uibukaji ila kuna uumbaji. Mungu aliunda kwa jinsi ambavyo anaelewa yeye mwenyewe. Hatufanyi watoto, Mungu ndiye muumbaji. Wazazi ni vyombo tu vya utendaji wa miujiza ya Mungu. Kwa hiyo ukiona Mungu amekupa baraka ya mtoto, sema mimi ni chombo tu Mungu amekitumia. Huu ni muujiza wa Mungu yeye mwenyewe. Hey. Wanasaikolojia wanaunganisha tabia za watu zikiwa zinaathiriwa na vitu mbalimbali. Mojawapo ni vitu ambavyo wanaviita child traumas. Mtoto akiwa mdogo kuna matukio anayaona, kuna vitu anaviona. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anakuwa katikati ya wazazi wakali kupitiliza. Si mnanielewa nikisema hivyo eh? Wale ambao ni wakali kupitiliza, kila kitu acha wewe, ujinga huu. Yaani ndio mazingira ambayo anakuwa. Huyu mtu katika utu uzima wake anaweza kuwa na tabia ya kufikiri kupitiliza, overthinking. Anakuwa na tabia ya kukosa ujasiri. Kwa hiyo walimu, ndio maana walimu wanaofundisha shule ya msingi, sekondari ni lazima wafundishwe saikolojia. Kwa sababu unaweza ukashangaa mtoto ukimwambia pita pale mbele ujielezee, unashangaa mtoto anaogopa, anatetemeka, wewe unamchapa. Ni kwa sababu ukimuita pale anatokea kwenye familia ambayo ni ya kukosolewa, kila kitu akifanya mjinga wewe. Kwa hiyo ila anapotembea namna hii akili yake inasikia neno mjinga wewe, hufai, huna chochote, anaanza kuogopa. Ukiona saa nyingine anakuwa ni jasiri ni kwa sababu amekuwa kwenye mazingira ambayo anaruhusiwa kujaribu mambo. Naeleza mawazo yangu, sio ya ujumla hapa. Haya ni mawazo yangu kisaikolojia. Mimi bado hata hivyo siungi mkono sana hoja ya mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu katika mitihani. Unaniuliza mchungaji, kwa nini? Watoto wanaanza kujengewa competition wakiwa wadogo. Kwa hiyo hata akiingia kwenye maisha anakuwa na maisha ya ushindani. Ndio maana unakuta automatic hana chochote, anataka simu ya macho matatu. Maana anajilinganisha na mtu mwingine. Fulani anayo na mimi nitakuwa nayo. Fulani anayo na mimi nitakuwa nayo. Hata kwenye mavazi anavaa kama mtu fulani ambaye ndiye anakuwa appreciated. Mmegundua kwamba watoto wetu katika mavazi na hata kutengeneza nywele na nini wanaathiriwa na wasanii, kwa sababu msanii ndiye mtu anayekubalika, ndiye ambaye anaonekana hadharani. Kwa mtoto naye anatamani awe kama yule. Ninatamani tuwe na kizazi ambacho kinaamini Mungu ameniumba tofauti, siwezi kufanana na mwingine na nina kitu cha kwangu ambacho mwingine hana. Hakuna superstar, lakini sisi wote ni stars. Haleluya. Sisi wote ni nyota katika anga la Mungu. Wote.
Kwa hakuna mwingine ambaye ni bora kuliko mwingine. Wote tumeumbwa na Mungu wa mbinguni aliye hai. Wakati wa miezi 9 ijayo, fumbo la kuongezeka mtu linaendelea taratibu taratibu tu, taratibu taratibu. Sisi wanaume ndio tunapata tabu sana wakati huu. Kwa kweli Mungu atusaidie sana, maana kuna vituko vinatendeka watu vielewe. Viko hapo vingi sana. Unaweza ukashangaa tu mke anaanza kuambia naomba hilo koti lako usilifue. Sasa kwa nini lisifuliwe? Anasema liache tu likae hapa. Yaani yeye ni kwamba tu akisikia ile harufu ya lile koti raha mustarehe, anajisikia sawa sawa. Yaani kuna mabadiliko yanaendelea hapo kwenye mwili ya ajabu. Na Mungu atusaidie sana sisi ambao wanaume, Mungu atusaidie sana ili tuweze kuendana nayo, maana kuna zao unaweza ukakasirika. Usikasirike, hata na wewe ulimsumbua hivyo hivyo mzazi wako. Nakumbuka mtoto wetu wa kwanza huyu alikuwa anasumbua usiku, hatulali, tunapokezana. Sasa ikatokea bahati mbaya siku zote, sijui ni bahati mbaya niite nzuri, mimi sielewi, utatafsiri wewe mwenyewe. Akiingia tu kwenye mikono yangu tu pap, usingizi. Ukimsogeza tu kidogo anaamka. Sasa umebembeleza mpaka umechoka, yaani na wewe unasinzia. Inabidi ukavizie sasa. Inabidi uweke taratibu, unavuta mkono, yani uko hoi, maana hapo ni saa 9. Unavuta mkono, umebahatika mikono yote imetoka, ndio unamalizia vidole. Pa unasikia ay ay ay. Sasa hii tabu gani tena? Nikampigia mama yangu simu. Nikamwambia mama, hatulali. Akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia yani Junior analia sana usiku. Mama akacheka. Sasa mimi huku nakasirika. Mimi nakwambia shida alafu unacheka. Akaniambia ulinisumbua hivyo hivyo. Tuna mtoto wetu watatu anaitwa Messi. Kadogo. Kula mpaka mzungushane, mtembee, anaweza akaweka mdomoni hapo mpaka masaa, umwimbie nyimbo. Sasa namsimulia tena mama story hizo, ambaye yani hapa ni tabu, kula ni shida. Akaniambia hata wewe ulikuwa unaweka chakula mdomoni masaa mpaka tukuzungushe, tutembee, ndipo unakula. Ndio sababu hao wazazi wetu tumewasumbua sana hawa. Tumewasumbua kweli kweli. Alafu unashangaa kuna kajamaa kameanza kuwa tu na hela, kanamwambia mzazi wake usinizingue. Wewe. Nimewahi kuona mimi mtu ambaye mzazi wake, jamaa alimjibu mzazi makavu, na amesoma, msomi mzuri. Baba yake akamwambia tu neno rahisi, asema kwanza jamaa alimwambia baba yake, nyie wazee ambao hamkusoma hamuelewi, maana kuna mahesabu ya probability. Akaongea tena ni mbele ya watu. Unajua angalau ungeongea naye mko wawili. Mbele ya watu akamdhalilisha babake kabisa. Dhalilisha kabisa. Basi akaongea akamaliza, mzee akamwambia njoo. Jamaa alikuwa ameweka kalamu hapo. Baba akachomoa ile kalamu. Akamwambia nimechukua kalamu yangu. Kaiweka hapo. Yule jamaa mpaka anaondoka duniani, kilichomuua ni pombe hii aina ya gongo. Alichoma mkaa, maisha yakaharibika, kila kitu kikaharibika, mwisho pombe zikamuua. Vijana mnaonitazama, degree ulionayo ya kwanza, masters ulionayo, iwe ni PhD ulionayo, diploma ulionayo, kwa taarifa yako ni ya wale wazazi wako wawili wale. Yaani hicho ulichonacho ni cha kwao hicho. Sasa ukijidai mbabe, jidai umesoma kuliko wao. Una DNA ya kwao inatembea kwenye mwili wako. Haleluya. Iko hapo inatembea, wape heshima yao. Chembe hiyo ya kwanza uzidi kuongezeka hadi kuzaliwa. Kunakuwa na seli trilioni 1 ndani, trilioni 1. Sio kitu kidogo. Vikundi tofauti vya seli huwa viungo tofauti vya fetus. Tumekosa hata Kiswahili chake hiki. Yaani utashangaa. Hiyo ndio, hebu naomba uangalie wewe ulikuwa hivyo. Ukawa unapata chakula mama yako alichokuwa anakula.
Kilikuwa kinakuja na kuingia direct kwako. Maisha yako ndivyo alivyoanza hivyo. Ulikuwa hujui hata kuvaa nguo. Leo unatutishia hapa na nguo za Uturuki. Hivyo ndivyo ulivyokuwa. Ukielewa hili zoezi utakuwa na nidhamu kwenye maisha. Haleluya. Hivyo ndivyo ulivyokuwa wewe. Kisha inakuja wakati muujiza ambao mtoto huzaliwa. Na huu ni muujiza. Ni muujiza. Hata ikatokea umetokea vizuri, mshukuru Mungu, ni muujiza. Je, haya yote yanaweza kutokea kwa bahati mbaya? Je, hakuna muumba mwenye akili nyuma yake? Ndio, yuko Mungu mbinguni. Huyu ndiye atendaye kazi zake namna hii. Zaburi 139 fungu la 13 na 14, Biblia habari njema anasema, wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Kumbe Mungu ndiye aliyetengeneza. Anasema hivi, nakusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Kiswahili cha kisasa kimeongeza hiyo, wanijua kabisa kabisa. Ukikuta kuna kitu hakiko sawa katika mwili wako, nenda kamwambie Mungu anakujua kabisa kabisa. Yeye anajua jinsi alivyokutengeneza, jinsi alivyokuunda. Imenishangaza hii pia Dr. Mtango, nashangaa sana. Wanasayansi wanasema tunazo chembe-chembe za saratani kila siku kwenye miili yetu, lakini mwili wenyewe unazalisha chembe za kuziua au kuzimaliza. Oi, huyu Mungu ni wa ajabu. Awe mtoto wa kiume au wa kike, kila mtoto mchanga ni muujiza kubwa kabisa, muujiza wa Mungu. Tumbo la mama mjamzito ni muujiza, kilitazama tu lenyewe ni muujiza. Ndio maana mimi siwaelewi ambao wanabadilisha jinsia. Yaani umezaliwa mwanamume unataka tena ubadilike uwe mwanamke. Yaani homoni zenyewe zinakataa. Piga picha mimi haiji. Mimi nahisi hata hii disturbance ya mimba huenda tungepewa wanaume tusingeliiweza. Yaani na hizo ni hisia zangu tu. Lakini Mungu amemuumba mwanamke ili aweze hiyo mikiki yote. Kuzaliwa mtoto ni muujiza. Lazima tukubali kwamba ni muujiza. Yesu alitumia kuzaliwa mtoto kumfundisha Nikodemu fumbo la kuzaliwa kiroho. Akatumia mfano huu ili iweze kueleweka. Yohana 3:3, Yesu akamwambia, kweli nakuambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Neno tena ina maana alizaliwa kwanza, sasa anatakiwa azaliwe tena. Huko nakoelekea sasa hivi katika mafungo yafuatayo, naomba wewe unanisikiliza, endelea kumuomba Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, mwambie andaa akili yangu ili niweze kuelewa siri za kiroho ambazo ziko ndani ya somo hili. Fungu la 4, Nikodemu akamuuliza, mtu mzima awezaje kuzaliwa tena? Hawezi kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena. Yesu alisema ili kuingia katika ufalme wa Mungu lazima mtu azaliwe mara ya pili au azaliwe tena. Kwa unaweza ukawa unanitazama, ulizaliwa mara ya kwanza lakini hujazaliwa mara ya pili. Na ili uweze kuingia kwenye ufalme lazima uzaliwe mara ya pili. Nikodemu akajibu, mtu anawezaje kuzaliwa akiwa mzee? Bado kwake ni fumbo linamhangaisha. Yesu hakuwa anazungumza kuhusu kuzaliwa kimwili, bali kuhusu kuzaliwa kiroho. Tuipigie mstari hii. Kuna kuzaliwa kimwili na kuzaliwa kiroho, ni vitu viwili tofauti. Katika mwili umezaliwa na baba na mama yako, lakini katika roho inakubidi uzaliwe na Mungu. Hii hali ya kuwa watoto wa Mungu tulipoteza pale Edeni, inabidi irejeshwe kupitia Yesu Kristo. Kuzaliwa kimwili kuna mahitaji mawili na kuzaliwa kiroho kuna mahitaji mawili pia. Ni kana kwamba vinashabihiana. Kumbuka Yohana 3:5 anasema, Yesu akajibu, Amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Hebu tuangalie tena hii formula ya haraka haraka. Mbegu za kiume, yai la kike, maisha ya kimwili, Roho pamoja na maji, uzima wa milele. Haleluya! Au kuzaliwa katika Roho. Kuzaliwa kwa Roho maana yake ni msamaha na uongofu. Ni kana kwamba unapatanishwa na Mungu. Ni moja ya nguvu ya msalaba wa Kristo ili kutuzaa tena kupitia Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa maji maana yake ni ubatizo. Na leo wako watu ambao wameonyesha hadharani kwa kubatizwa. Haleluya! Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Hiyo ni Marko 16:16. Zingatia fuatayo: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa kuna vitu vya msingi hapo lazima vitendeke. Kuna mambo muhimu lazima yatendeke hapo: kuamini na kubatizwa. Kinachotangulia ni kipi? Hebu nisikie watu wote mkinijibu. Kati ya kuamini na kubatizwa, kipi utangulia kwanza? Kuamini. Kwa hiyo kuamini ndio inatangulia kwanza, maana maandiko yanasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Yesu akajibu, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Nini maana ya ubatizo? Warumi 6:3, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi fungu la 4, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kumbe Yesu anapoongelea habari ya kubatizwa, mfano mwingine ni kuzikwa, mfano mwingine ni kufukiwa ndani kabisa. Ubatizo ni ukumbusho wa kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Inaashiria kifo changu kwa dhambi, kuzikwa kwa maisha yangu ya zamani na kufufuka maisha yangu mapya katika Kristo Yesu. Ubatizo wa nje ni ishara ya badiliko la ndani. Kuna watu waliobatizwa nje lakini hawajabatizwa ndani. Inatakiwa viende pamoja, ubatizo ule wa ndani kwanza. Kwa hiyo watoto wachanga hawawezi kubatizwa kwa sababu hawawezi kuelewa maana ya ubatizo. Sharti ni kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Mtoto mchanga hawezi, hajafikia level ya huo ufahamu akaelewa, bado hajafika huko. Kwa kuwa ubatizo unamaanisha kifo, kuzikwa na kufufuka, njia yake ni kuzamishwa. Niwaulizeni, mmewahi kuhudhuria mazishi ambayo watu wamezika kichwa tu? Hii kingine kina haijawahi kutokea. Watu wakizika wanazika full. Na ubatizo nao ni hivyo hivyo. Inatakiwa mwili wote uingie ndani. Kuna Mwafrika mmoja alibatizwa kwenye Biblia. Alikuwa ni waziri wa fedha wa Ethiopia. Matendo 8:36. Wakawa kiendelea njiani wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, nini kinachonizuia nisibatizwe? Mwafrika huenda wa kwanza kubatizwa alikuwa ni huyu. Akaleta Ukristo Ethiopia mpaka sasa hivi. 37. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Umeona sharti la ubatizo hilo? Ukiamini kwa moyo wako wote inafanya nini? Ina maana usipoamini haiwezekani. Kwa hiyo sharti inabidi tena uamini. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. 38. Akaamuru lile gari lisimame. Wakatelemka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Stop kidogo hapo, unitazame uliyeko hapa. Unaisikia kwenye redio, tafakari vizuri maneno haya. Kama ubatizo hoja ilikuwa ni maji tu na hakuna idadi, walishindwa kuchota maji wakabatizana. Tena huyu ni bosi, ni waziri huyu. Ni kesi cha kumwambia tu bodyguard wake, chukua ile chupa ya maji, shuka ukachote hapo ili unibatizwe.
Lakini maandiko yanasema wakatelemka wote wawili majini. Naye alipokwisha kubatizwa. Neno hili la batiza ni neno ambalo ni neno la Kiyunani, sio la kwetu. Wayunani walikuwa wana neno lao. Kwa aliposema pale kwamba akabatizwa, neno la Kiyunani ambalo lilitumika ndio hilo hapo. Hebu tujaribu kama tutaweza kulisoma. Kama mkishindwa kabisa na wasomi wa theolojia wako hapo. Imeshindikana. Ebaptisen. Ndio maana sisi wabongo tulivyolisoma hilo tukashindwa kuelewa, tukasema batiza. Kama vile watani zangu Wachaga walivyoona mzungu ameandika cheki treni, Wachaga wakaona tusisumbuane, chekereni. Walivyosema mzungu aliposema oh, that is Kibo alone, Mchaga anasema usumbufu wa nini bwana, hiyo ni kiboroloni. Kwa hiyo ikaishia hapo, ambayo asili yake ni neno hilo hapo, baptiso. Hili neno Wagiriki walikuwa wanalitumia kwa wakina mama ambao walikuwa wanatengeneza, leo hii tungesema wanatengeneza vitenge, vile vitenge. Kwa hiyo anapochovya kile kitenge chake kwenye rangi, anapokichovya kwenye ile rangi, neno ambalo lilikuwa linatumika ni hilo hapo, baptiso. Maana yake ni nini? Ni kwamba amechovya kabisa ndani. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Maana yake ni kuzamisha. Ili mtu abatizwe lazima azamishwe kwenye maji mengi. Matendo 8:39. Kisha walipopanda kutoka majini, ina maana walikuwa ndani ya nini? Ya maji. Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimuone tena, basi alikwenda zake akifurahi. Ukiona wachawi wana tabia kupotea, walikopi na kupesti. Hiyo hapo imeandikwa. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo. Hii stori za kupotea potea, shetani tu amekopi na kupesti. Kama vile alivyokopi ya kutafuta sadaka za kuku. Hataki sukuma wiki, kuku, kondoo, amekopi na kupesti. Ukitaka ujue hii kitu ilikuwa kwenye Biblia, nenda kaangalia wakati Elia amekuja kujitokeza kwa Ahabu. Akakutana na Obadia mtumishi wa Mungu. Elia akamwambia Obadia, nenda ukamwambia Ahabu umeniona. Obadia akamwambia, nimekukosea kitu gani? Unanipa mzigo mkubwa kiasi hiki. Niende kumwambia nimekuona, alafu Roho wa Bwana akutwae. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida zama hizo, unaongea na Pastor Mbaga hapa sasa hivi, mkishamaliza anatwaliwa anaenda Morogoro. Kwa hiyo huu ungo mnaosikia watu wameenda na ungo, hamna kitu, wamekopi na kupesti. Mwafrika huyu wa kwanza ni mfano. Waziri wa fedha wa Ethiopia ni mfano mzuri sana wa kubatizwa. Na kwa taarifa yako, Ethiopia bado inamiliki Biblia ya zamani zaidi kuliko hata Uingereza, kuliko King James Version. Ya Ethiopia ni ya zamani sana kuliko hizo zote hizo. Alitafuta ukweli huyu, akasoma unabii wa Isaya 53. Mwafrika huyu alifundishwa na Filipo kwamba aliteswa kama mwana kondoo, yaani Yesu huyo, akamwamini Yesu Kristo. Utasoma kwa muda wako Matendo 8:36 mpaka 38, utaona kile ambacho kilifanyika. Hii inanipa habari njema. Waafrika msije mkajidharau. Kwa taarifa yenu, kama mlikuwa hamjui, sisi Afrika Mashariki tumeletewa Ukristo kutoka Ujerumani na Uingereza. Ethiopia haikuwahi kuletewa na mzungu. Ukristo wa Ethiopia uliletwa na Waafrika wenyewe waliompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawana influence yote ya ukoloni ndani yao. Kwa mtu anayekuambia Ukristo ni ukoloni, hajaelewa. Ethiopia Ukristo uliingia kabla ya ukoloni. Na kwa taarifa yako, Ethiopia iliwahi kutawaliwa na taifa gani la Ulaya? Hakuna. Lakini Ukristo ulikuwepo. Wakoloni wametumia tu Ukristo, lakini Ukristo uliexist kabla ya ukoloni. Yule towashi hakuomba apewe muda zaidi wa kufikiria jambo hilo. Alipomwamini Yesu Kristo akabatizwa moja kwa moja. Mwenyewe aliomba abatizwe. Ninataraji leo watu wanaosikia habari hii njema asisubiri kushawishiwa. Wewe mwenyewe nenda ukadai ubatizo. Haleluya, haleluya.
Sitasahau wakati nachunga Manzese, baadhi ya watu nimewaona wako hapa leo. Mama mmoja alikuwa na changamoto ya tumbo la uzazi. Daktari wake amemtibu, mtaalamu wa kina mama pale Muhimbili, hospitali yetu ya taifa. Amemtibu akashindwa, mwisho akamwambia mama, rudi nyumbani, Bwana akakutendee. Mimi sikujua Mungu ana lengo gani. Akaja, tuna kaofisi kadogo kalikuwa kako chini ya kanisa hapo. Tukafanya maombi na wazee wa kanisa. Kawaida tu, sikuchukulia serious. Usiku ule ule damu ikakata, uvimbe ukapotea. Akarudi kwa daktari wake kupima. Daktari anasema nilichokuwa nakiona sikioni. Nini kimetokea? Akamwambia nimeenda kuombewa na Bwana ametenda. Jumatano iliyofuata tuko na wazee wa kanisa pale ofisini, tunajiandaa kuingia ibada. Mama anakuja kwa furaha, anasema nimemleta daktari wangu mtaalamu wa wanawake. Yule daktari mimi sikuelewa, maana chukulia kawaida. Usije ukanitazama hivyo ukasema mchungaji anajua kila kitu. Sikujua kilichotendeka baada ya yule mama kuondoka. Anaambia pastor, unajua nimepona. Daktari anambia wewe ndio Pastor Mmbaga. Yaani daktari alikuwa na Mmbaga wake kichwani. Alikuwa anafikiria libaba fulani likubwa hivi. Yaani kama Pastor Lugo hivi akitoka. Sasa akashangaa tu kajamaa hivi, kanaambia ndio huyu, akaniambia ndio wewe, nikamwambia ndio mimi. Anasema niambie nini kimeendelea. Nikamwambia dokta, ninawahi, watu wameimba sana huko, tunaenda kuendesha ibada. Akasema nijibu tu jibu moja. Nini kimetendeka ule uvimbe ukaisha? Nikamwambia mimi ninachokumbuka tulimzunguka na wazee tulikuwa wote hawa, tukaweka mikono juu yake, tukaomba tena ndani ya dakika chache tukamwambia aondoke. Dokta akaniuliza swali, nifanye nini ili nibatizwe? Nikamwambia ukitaka yawezekana. Nakumbuka mzee mmoja akadakia akasema inabidi upite darasa la ubatizo kwanza. Nakumbuka yule daktari akamjibu pale pale akamwambia nitabatizwa mtanifundisha baadaye. Yaani kwa lugha rahisi, hiki kilichotendeka kinatosha. Haleluya. Yesu alibatizwa. Alikuwa na kosa lolote? Ili iwe kielelezo. Kama Yesu alibatizwa, kama towashi alibatizwa, kama yule daktari msomi ambaye ni mtaalamu wa kina mama alibatizwa, wewe ni nani ambaye unaendelea kumbishia Yesu? Wewe unataka uone nini ili uweze kuamini? Naomba tusimame. Hata hapa kuna dada mmoja alibatizwa leo. Sijui kama atakuwepo mpaka jioni hii ya leo. Leo alibatizwa. Mimi nakuja hapa kwenu Makongo, ndipo nakutana naye uso kwa uso kwa mara ya kwanza. Amenisalimia hapo wakati natoka. Nilimwombea mdogo wake kwenye simu tu, hata sijamuona uso. Muujiza uliotendeka ukamleta dada yake kubatizwa, akabatizwa siku hii ya leo. Huyu Mungu anakuhitaji wewe ubatizwe kwa maji na kwa Roho. Hivi karibuni utashuhudia dunia ikifikia sehemu ambayo mambo yatabadilika. Mpinga Kristo atakapoinuka na kutawala dunia, wewe utakuwa wapi? Ikatokea hapo tulipo tu wakatuzimia internet. Internet tu ikazimwa kwa muda wa siku mbili. Dunia itaingia kwenye mtikisiko. Dunia nzima itatikisika. Tunahitaji kuweka tumaini kwa Yesu Kristo kuliko kwa vitu. Mimi sijui unapitia uzoefu gani katika maisha yako, lakini huyu Mungu aliyekuumba anakufahamu jinsi ulivyo. Ugonjwa wako anaweza kuponya. Tabia ambayo imekushinda anaweza kubadilisha. Anaweza kukuumba tena. Fumba macho yako tunapokwenda kuomba sasa. Popote ulipo, unafuatilia kwa njia ya redio, unaweza ukakaa katika mkao ambao unauona mwenyewe unafaa, lakini nguvu ya Mungu itakufikia hapo hapo ulipo. Baba, ninakushukuru sana kwa ajili ya muujiza wa kuzaliwa. Asante maana umetuunda vizuri, umetuumba, umetutengeneza tukazaliwa. Ni muujiza. Wewe ndio uwezaye kubadilisha tabia. Mbadilishe mama yule, mbadilishe baba yule, mbadilishe mtoto yule, mbadilishe yule ambaye pombe zimemshinda, mbadilishe, mtengeneze tena kaone badiliko hili. Lakini naomba kwa ajili ya wagonjwa wapatie uponyaji. Ikiwa tu mtoto anaweza kutuma nguvu ya uponyaji ya asili ikamponya mama, habari gani juu ya Yesu Kristo ambaye uko mbinguni? Tuma nguvu ya uponyaji ikamguse mtoto wako huyo akapate kupona. Ninaomba kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kubatizwa. Baba, naomba ukapate kuwabariki. Tuna ubatizo tena Sabato ijayo.
Waandae watoto wako kwa ubatizo huu mkubwa, na kila mmoja sema naye ndani ya moyo wake. Ninakutukuza maana umetenda leo umebatizwa na watabatizwa wengine, na kutukuza maana unatenda muujiza wa uponyaji wa roho na mwili. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki sana.